Wageni waalikwa, sasa ni wakati ambapo tunaenda kumfahamu kijana huyo. Inawezekana wengi wetu tulikuwa tunamsikia, tunasikia tu kwamba Suzy ana mpenzi, Suzy ana mchumba, lakini huenda hatujawahi kumuona, hatujawahi kusikia sauti yake. Wageni waalikwa, kingine ambacho natakiwa kukifahamu usiku wa leo, kijana huyo yupo nasi hapa ndani kiroho, lakini inawezekana kimwili hayupo hapa kwa sababu yeye alikuwa nchini Marekani na yupo nchini Marekani mpaka hivi sasa. Na baada ya kuwa nimezungumza naye akaniambia katika kitu ambacho kinaniuma na najutia ni kukosa tukio la leo, lakini akili yangu, roho yangu, moyo wangu upo ukumbini pamoja nanyi. Akasema basi walau naomba MC tupate video hii iweze kusimama kwa niaba yangu.
Naomba tu niwatoe wasiwasi kwa nini nimeshindwa kuja, ni kwa sababu ya shughuli zangu hapa zimenibana sana, na pia shule, kazi na baadhi ya vibali vyangu vilikuwa havijakaa sawa. Sasa kwa maana sasa kila kitu kimekaa sawa, nategemea kufika hapo mwezi wa tatu kwa ajili ya ndoa. So wazazi wangu, naomba mnisamehe sana, sijafanya makusudi, na tunaamini sisi wote ni Wakristo na kuna wengine Waislamu, lakini pia tunaamini Mungu ndiyo mpangaji wa kila kitu. Kama sisi tulipanga mwaka jana tuanze tumalize mwaka jana na tukashindwa, lakini naona mwaka huu ndio Mungu amepanga kuwa na kusudi lake juu ya ndoa yetu. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, niwapongeze sana familia zote mbili, niwapongeze marafiki zetu, jamaa zetu, majirani zetu, niwapongeze wale wazee wangu waliopambana na kupambana, nawaambia nawapenda sana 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 sana, na nategemea tutaonana siku za mbeleni ambazo si nyingi kwa ajili ya ndoa, na tutaendelea kuburudika kama mlivyoburudika leo au zaidi ya leo. Nashukuru sana, nawapenda.
All the way from America, makofi mengi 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 kwa shemeji.
MC Kato Kisha baby.